Mabadiliko ndani ya klabu ya Yanga tayari yameshakwisha kuanza kuonekana kuanzia kwenye benchi la ufundi kwa maana ya uongozi wa benchi la ufundi, lakini pia hata kwa wachezaji. Miongoni mwa mabadiliko hayo ni pamoja na tuzo ambazo Yanga kwa hivi sasa wanazitoa, ikiwemo tuzo kwenda kwa mchezaji bora wa mchezo ambaye huyo amekuwa akichaguliwa na mashabiki kwa maana man of the match, na amekuwa akipewa tuzo, lakini pia zawadi nyingine ikiwemo fedha, lakini pia ikiwemo kuweza kufanya shopping katika maduka ya GSM na vingine vingi, lakini pia tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Nafikiri kwa mara ya kwanza mimi nimeona wamefanya hivyo kwa Mukoko Tonombe ambaye alikuwa mchezaji bora kwa upande wa Yanga wa mwezi wa 9 na alikabidhiwa tuzo yake pamoja na zawadi, lakini pia alifanya shopping katika maduka ya GSM ikiwemo na kitita cha shilingi milioni 1 ambacho alipewa. Kwa hiyo zawadi juu, tuzo pamoja na shopping. Unaona jinsi gani ambavyo mabadiliko wanayafanya ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Sasa wamekuja na mpango wa kuweza kutoa tuzo nyingine ambazo hii wanaboresha zaidi kutoka kwenye kile ambacho tunakiona kwa hivi sasa, ama maboresho ambayo wanayafanya zaidi kwenye uongozi wa klabu hiyo, lakini pia kukiwemo wadhamini ambao wameweza kuweza kujitokeza kuwaunga mkono katika kuweza kufanikisha yote ambayo wanayafanya. Pongezi hizi tunatakiwa kuweza kuwapongeza Yanga, uongozi kwa ujumla na mabadiliko ambayo wameendelea kuweza kuyafanya. Sasa ni tuzo zipi ama ni kipi ambacho wanaendelea kuweza kukiboresha? Utasikia hapa ama taarifa ya uongozi wa Yanga ambao wameweza kuweza kuzungumza kuhusiana na hilo. Karibu sana uko sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo zitakuwa zikikufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi ama kufahamishana mengi zaidi. Tufuate kwenye Twitter, Instagram ya Voice Kitaa TV, au unaweza kunifuata mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram pekee na Twitter peke yake, natumia jina moja tu la Realboy Eva, yani ni REALBOY EVA Eva ya Kiswahili. Andika tu hivyo ama ukiangalia kwenye mitandao hiyo basi unaweza kukutana na mimi na tukaweza kubadilishana mawazo na kupiga stori nyingine nyingi zaidi. Mitaa ya Twiga na Jangwani, mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi na maboresho ambayo wameendelea kuweza kuyafanya ndani ya timu hiyo, ikiwemo kuleta tuzo ama jambo la tuzo ambalo nafikiri awali haukuwa utamaduni ama utaratibu wa klabu hiyo ya Yanga, na nafikiri sasa utaratibu huo unaonekana kuwa unaongeza umakini zaidi na kuna jambo kubwa zaidi ambalo linafanyika katika maendeleo hayo ya club, na hii za kufananisha na baadhi ya klabu ambazo zimeendelea huko duniani, zimekuwa zikifanya hivi kuweza kutoa tuzo ama kuwatunza wachezaji wao pale ambapo wanakuwa wamefanya vizuri ama mchezaji anapokuwa ameweza kuisaidia timu katika jambo fulani. Ni utamaduni ama ni utaratibu ambao kwa wenzetu upo. Yanga wameamua kuweza kuleta na tumeona wamefanya hivyo kwa mwezi wa 9, waliweza kumtangaza Mukoko Tonombe ambaye alipewa tuzo yake ya mchezaji bora wa mwezi wa 9, lakini pia akapewa kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania, ikiwemo pamoja na yeye kwenda kufanya ofa ama kufanya manunuzi kupitia katika maduka ya kampuni ya GSM ambako anafanya bure. Hayo yote ni mambo ambayo yanafanywa na Yanga pamoja na GSM. Sasa kupitia katika hilo, Hassani Bumbuli ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Yanga, ana maelezo mazuri zaidi ya Haya ambayo nimeweza kuweza kukufahamisha ama hiki ambacho nimeweza kuweza kukizungumza kuhusiana na maboresho hayo, lakini pia kuja na tuzo nyingine mbali na ile ambayo imetolewa kwa Mukoko Tonombe kwa mwezi wa 9, lakini pia tuzo ambazo zimekuwa zikitolewa kwa wachezaji baada ya michezo kuweza kumalizika ama baada ya mchezo kuweza kumalizika. Hassani Bumbuli mtaalamu mwenyewe anasikika kupitia hapo Voice Kitaa TV.
Tunakuwa na wachambuzi watatu au wanne ambao kila mchambuzi anatumia majina matatu ya wale ambao amewaona kwenye kikosi wamechezaje, kama wachezaji bora kwenye nani yake. Kwa sisi yale majina most appeared name katika hawa wachambuzi ndio yanakwenda kupigiwa, yanachukuliwa matatu, yanakwenda kupigiwa kura na mashabiki. Kwa hiyo msimu uliopita tulifanya, lakini haikuwa kwa kiwango kikubwa. Msimu huu tumeanza nayo kwa kiwango kikubwa zaidi kwa sababu tumeboresha, na kila wiki tunapata mchezaji bora mmoja au kila mechi, na katika hao wanaokuwa mchezaji bora wa mechi ndio ambao mwisho wa mwezi wanakwenda kushindana kwa ajili ya kupata mchezaji bora wa mwezi. Kwa hiyo mchezaji bora wa mwezi tulianza kama klabu tu kawaida, tunanunua trophy ya kawaida kama kumstimulate na kuongeza chachu ya ushindani kwenye kikosi na kupambana, lakini pia kutambua mchango wa wachezaji wetu. Lakini tunashukuru duka la Anta Sports, lakini pia tunafungua milango kwa wadhamini wengine, na tuna tayari tuna group la Yanga Royal Family ambao na wao wamesema wataishika mkono tuzo hii, kwa maana kwamba wataanza kutoa token kidogo kwa mtu ambaye atakuwa anashinda hiyo tuzo ya mwezi. Kwa hiyo tunakuwa na hiyo tuzo ya kila wiki ya kuchagua mchezaji bora, lakini mwisho wa mwezi wale wachezaji wanne wana compete pia, mashabiki wanawapigia kura. Na tunaenda mbele zaidi kwamba sasa hivi pia kuanzia mwezi huu wa 10 tutakuwa na shabiki bora. Kwa hiyo yule shabiki bora sio tu kwamba atatoa tuzo, lakini pia naye atapewa tuzo ya kuwa shabiki bora wa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba tutaangalia vigezo mbalimbali, participation yake kwenye mechi, anahamasisha vipi wenzake, anahudhuria vipi kwenye mechi zetu, alafu mashabiki wenyewe watapiga kura kumchagua huyo shabiki bora, lakini pia sisi tutaangalia vigezo tulivyoweka kama ana mechi ili tuweze kumpa hiyo tuzo.
Na kwa utaratibu huu ina maana sasa rasmi Yanga mtakuwa mna tuzo ya mchezaji bora wa mwaka.
Yeah, tutakuwa na tuzo ya mchezaji bora wa mwaka na itakuwa kubwa, na hii itatolewa tu mara baada ya msimu kumalizika, na ndiko tunakokwenda. Lakini hii imetokana pia, hii tuzo ya mchezaji bora wa mwaka imetokana pia na ile hamasa ambayo tulikuwa nayo na mazungumzo tulikuwa nayo na wadhamini wetu wakuu SportPesa msimu uliopita, kwa maana kwamba waliona tunafanya kitu kizuri, lakini kilikuja ikaishia tu katikati. Kwa hiyo wakasema kwamba kwa nini isiwe kubwa, alafu mwisho wa msimu tukafanya sherehe kama Yanga, sherehe yenu ya kumpa, kuwapongeza wachezaji, kuagana nao wengine ambao wanamaliza mikataba, lakini kuwaambia wengine wanaojiandaa na msimu mpya mtakutana nao vipi. Yaani ile siku ambayo tunavunja kambi tunaagana, basi hiyo ndio siku ambayo tunapongezana kwa mafanikio tuliyoyapata na kuzungumza baadhi ya challenge mbili tatu ambazo tumekuwa nazo. Kwa hiyo tukaona ni wazo zuri ambalo sisi tunaweza tukalipanua zaidi, kama kuanzia kwenye kitengo cha habari kwenda kwenye management na kamati ya utendaji, ili liwe jambo kubwa zaidi kwa mwisho wa msimu kwa klabu yetu ya Yanga. Kwa hiyo huko ndo tulikotazamia.
Umesikia kwa uzuri zaidi maelezo ambayo ameweza kuweza kuyatoa Hassani Bumbuli. Kwa hiyo kutakuwepo na tuzo ya mchezaji bora wa mwaka. Pongezi sana, hongera sana kwa mabadiliko haya makubwa ambayo Yanga wameyafanya ama wanaendelea kuweza kuyafanya katika kuweza kuleta changamoto kwa wachezaji wao kwa wao. Maanake ni kwamba hii inaongezea nguvu wachezaji kuweza kujituma zaidi. Mwenzake akiona leo amepata, basi atapambana na yeye kuweza kupata. Kwa hiyo ni miongoni mwa jambo ambalo ni la kuweza kuwapongeza Yanga, linaongeza motisha zaidi ndani ya timu. Utajisikiaje kila siku mwenzako anashinda tuzo na wewe wala hufanyi jitihada? Maanake ni kwamba basi pengine kutakuwa na shida nyingine, lakini kwa mtu ambaye anapenda ushindani, akiona mwenzake anapata tuzo kama hivyo, na yeye basi ataongeza juhudi ili siku nyingine awe yeye. Big up sana kwa Julius Senzia, Petro Malongo, Patrick Dominic, Zarunamo na Jimba, lakini pia bila kumsahau Sauda 123. Mimi nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.